Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunashukuru kwa ajili ya siku ya leo. Tunajua ni siku ambayo Mungu umeifanya kwa ajili yetu, na tunajua leo tunaenda kuondoka na shuhuda zetu. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho yako Mtakatifu akatawale, akatuongoze na kutusaidia. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Namshukuru sana Mungu kwa kunipa nafasi ya kushiriki katika ibada hii. Naamini kuna kitu cha tofauti ambacho Mungu amekiandaa kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Leo hautatoka kapa. Leo kuna kitu ambacho ni kizuri sana Mungu amekiandaa kwa ajili yako. Na nilipokuwa naomba, nimeomba muda mrefu sana. Nikawa namsihi Mungu. Nikawa namsihi Mungu ni somo gani ambalo anataka kufundisha watoto wake. Na akanipa title ambayo inaitwa Upako wa Kuketishwa. Upako wa kuketishwa. Upako wa kuketishwa. Kuna kitu cha kushangaza sana. Na wakati naomba, Roho Mtakatifu akazungumza na mimi, akasema kuna watu wengi wamebeba vitu vikubwa ndani yao, lakini hawajaketishwa kwenye nafasi zao rasmi. Kwa hiyo kiroho hauwezi kuziona baraka kupitia hicho ambacho umekibeba, kwa sababu hakuna siku ambayo ulipakwa mafuta rasmi na kuketishwa kwenye hiyo nafasi. Ndio maana kama ni msomaji mzuri wa neno utagundua wafalme kabla hawajawa wafalme, kitu cha kwanza ambacho kilikuwa kinafanyika, hao wafalme walikuwa wanapakwa mafuta, na baada ya kupakwa mafuta wanafanyiwa ibada ya kuketishwa katika viti vya kifalme. Kwa hiyo kuna wengi mnafanya vitu vikubwa na ndani yako unasikia kabisa uwito wa kitu kikubwa ndani yako, lakini bado hujakaa kwenye nafasi yako. Na kanuni ya Mungu, baraka zake huwa anaziachilia kwenye nafasi. Hiyo nafasi inakuwa inatambulika kiroho. Kama hujaketishwa, maana yake baraka zako zinakuwa diverted. Maana yake haziji moja kwa moja kwenye kiti chako, zinaenda sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo kitu ambacho Mungu atakifanya, tutakuwa na maombi mazuri sana ya watu kuketishwa kwenye nafasi zao. Na mimi nakwambia baada ya maombi ya leo, kuna aina ya baraka ambazo ulikuwa uzioni kulingana na kitu kilichopo ndani yako, lakini kuanzia leo utaanza kuzi-experience hizo baraka kiuhalisia kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu Mungu akiwaangalia amewadesign kuwa watumishi wakubwa wa kimataifa, lakini katika ulimwengu wa roho bado haujaketishwa kwenye kiti ambacho unatakiwa kuketi. Kuna wengine Mungu amewaita kufanya biashara ya madini, lakini ulikuwa unatumia nguvu kubwa kwa sababu katika ulimwengu wa roho bado hujaketishwa kwenye nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna wengine unatakiwa kuwa mke au mume wa mtu, lakini bado hujaketishwa kwenye hiyo nafasi. Ndio maana unashangaa kila siku una struggle kwenye eneo la mahusiano, una struggle kwenye eneo la ndoa, kwa sababu katika ulimwengu wa roho bado hujaketishwa. Na kumbuka, Mungu akiisha kuketisha kwenye nafasi, kuna kitu kitaanza kutokea katika maisha yako. Kitu cha kwanza ambacho kitaanza kutokea, utashangaa unapata kibali kwa Mungu na kwa watu. Hicho ndo kitu cha kwanza. Ujue kibali kina uwezo wa kufungua milango ambayo umeshindwa kufungua kwa miaka mingi. Kibali kina uwezo wa kukupa vitu ambavyo umevitafuta miaka mingi ukapata ndani ya muda mfupi. Hiyo nini napiga kelele tena? Au ni mimi mwenyewe tunasikia? Okay. Kwa hiyo je, si walimu tuwape utulivu kidogo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ulikuwa unatumia nguvu kuvitafuta, lakini leo Mungu akishaenda kukuketisha, utashangaa ghafla unaanza kupata kibali kwa Mungu. Na ukishapata kibali kwa Mungu, Utashangaa unaanza kupata kibali kwa watu. Ili jambo ambalo nazungumza ni jambo la kiroho kabisa. Kuna mtu mmoja nilifanya naye maombi, na tulivyofanya naye maombi, huyo mtu alikuwa na struggle sana kwa eneo la promotion. Watu wengine wote kuna ofisi yao wanaweza kupata promotion, lakini hapati. Kwa hiyo tukapata nafasi ya kuomba. Tulivyopata nafasi ya kuomba, nguvu za giza zikalipuka zikasema, huyu tunajua kwamba ni mtu mkubwa na Mungu amemdesign kuwa kiongozi kwenye eneo la career. Lakini tulichokifanya katika ulimwengu wa roho, tumemtoa kwenye kiti ambacho anatakiwa kukaa. Kwa hiyo anafanya kazi kwa juhudi kubwa, anafanya kazi kwa kujituma, lakini zikija promotion wanapewa watu wengine. Hata recognition kazini hakuna, appreciation hakuna. Na akawa anafikia kipindi anamchukia hadi bosi wake. Kumbe shida sio bosi wake, ili jambo ambalo alikuwa anapitia ni jambo la kiroho kabisa. Na baada ya kuomba zikatokea scholarship. Zilipotokea scholarship, yeye kati ya watu waliokuwepo katika hiyo ofisi alikuwa hana elimu kubwa sana, alikuwa na elimu ya kawaida tu. Scholarship zilikuwa zinahitaji watu wanne, unaweza kuimagine, na yeye alikuwa na diploma. Alafu ofisi ina watu zaidi ya 200, wanahitaji watu wanne kwenda kusoma nje ya nchi. Na watu ambao wamemzunguka wengi wamesoma sana, wana PhD, wengine wana masters, wengine wana degree, lakini ana diploma. Baada ya kufanya ile maombi, akaniambia kuna scholarship zimetolewa, unaonaje mtumishi ni apply? Nikamwambia apply. Alivyo apply scholarship, japokuwa alikuwa amesoma diploma, lakini akawa ni watu wanne waliochaguliwa kwenda kusoma hiyo scholarship. Ni scholarship ambazo zilikuwa zinatolewa kwa grade tofauti tofauti. Kama mtu wa diploma anaenda kusoma degree, mtu wa masters anaenda kusoma kitu kingine. Kwa hiyo walikuwa wanatoa kwa level tofauti. Akashangaa kati ya watu wanne, yeye akawa mmoja wapo kati ya watu waliochaguliwa. Kwa hiyo maombi ya kuketishwa kwenye nafasi yanakupa favor ya kupata vitu ambavyo hautumii nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu akiwaangalia hapa, kuna watu Mungu alivyo design, nyinyi ni taa. Au unaweza ukatumia neno jepesi, nyinyi ni nuru ya ulimwengu. Lakini kama ni msomaji mzuri wa neno, neno la Mungu linasema hatuwashi taa ili tuiweke mahali palipositirika au chini ya pishi, bali tunaiweka juu ya kiango ili kila anayeingia aione. Kwa kuna watu hapa Mungu akiwaangalia, mmewekwa mahali palipositirika, mmefichika. Ndio maana unatumia nguvu kubwa lakini hauonekaniki. Unatumia juhudi kubwa lakini hauonekaniki. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho umewekwa mahali palipositirika, pamefichika, huonekaniki kabisa. Lakini kwa sababu Mungu amekudesign kuwa kama taa, atachokifanya leo atakuhamisha. Maana yake kitu atachokifanya Mungu siku ya leo, ataenda atakuweka kwenye kinara pale ambapo unatakiwa kukaa, ambapo kisha kaa kwenye hiyo sehemu, mtu yoyote lazima atakuona. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama naelewa ninachoongea. Kwa mfano, mtu akija Tanzania akitafuta mtu mmoja wa kufanya naye biashara, ataangalia kwenye kiango, atakuona wewe. Akija mtu mmoja anatafuta kuwekeza Tanzania, atatafuta mtu mmoja wa kufanya naye partnership, kwa sababu upo kwenye kiango, ataanza kukuona wewe. Hiki kitu ambacho nazungumza ni jambo la kiroho kabisa, sio jambo la kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo la kiroho kabisa, sio jambo la kimwili. Kwa hiyo ndio kitu ambacho Mungu anaenda kufanya siku ya leo. Na kuna wengine umefichwa, sio nguvu za giza, ni Mungu mwenyewe alikuwa anasubiria wakati ufike ili akufunue watu waanze kujua. Kitabu cha Samueli wa kwanza Sura ya 16 mstari wa kwanza mpaka wa 13.
Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa kwanza hadi wa 13. Nitasoma neno la Mungu kama ilivyoandikwa. Bwana akamwambia Samweli, hata lini utamlilia Sauli ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta, uende, nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemi, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Samweli akasema, nawezaje kwenda? Sauli akipata habari ataniua. Basi Bwana akasema, chukua ndama pamoja nawe ukaseme, nimekuja ili kumtolea Bwana dhabihu. Ukamwite Yese aje kwenye dhabihu, nami nitakuonyesha utakayoyatenda. Nawe utamtia mafuta yule nitakayemtaja kwako. Samweli akafanya hayo aliyosema Bwana, akaenda Bethlehemu. Wakaja wazee wa mji kumlaki wakitetemeka, nao wakasema, je, umekuja kwa amani? Naye akasema, naam, kwa amani. Nimekuja kumtolea Bwana dhabihu. Jitakaseni, njoni pamoja nami kwenye dhabihu. Akawatakasa Yese na wanawe, akawaita kwenye dhabihu. Ikawa walipokuja, alimtazama Eliabu akasema, yakini Masihi wa Bwana yupo hapa mbele zake. Lakini Bwana akamwambia Samweli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kwa binadamu, Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana huutazama moyo. Ndipo Yese akamwita Abinadabu, akampitisha mbele ya Samweli, naye akasema, Bwana hakumchagua huyu. Ndipo Yese akampitisha Shama, naye akasema, wala Bwana hakumchagua huyu. Yese akawapitisha wanawe saba mbele ya Samweli. Samweli akamwambia Yese, Bwana hakuwachagua hawa. Kisha Samweli akamwambia Yese, watoto wako wote wapo hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama anawachunga kondoo. Basi Samweli akamwambia Yese, tuma watu wakamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku. Basi Samweli akatuma mtu, naye akamleta kwao. Naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye. Ndipo Samweli akaitwaa pembe ya mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake. Na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samweli akaondoka akaenda zake Rama.
Naomba nisomee mstari wa kwanza taratibu tu ili tuanze sasa kujifunza kile kitu ambacho Mungu anataka kutufundisha siku ya leo.
Mstari wa kwanza. Akamwambia Samweli, hata lini utamlilia Sauli, ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta, uende, Nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemi, maana nimejipatia mfalme katika wanawe.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu cha kushangaza sana kupitia neno la Mungu. Sauli bado ni mfalme ukimwangalia kwa macho ya nyama, na bado kwa macho ya nyama anaonekana bado amekaa kwenye kiti, lakini katika ulimwengu wa roho Mungu ameshamtoa, hayupo kama mfalme. Kwa hiyo kuna kitu cha kujifunza. Kuna watu ukiwaangalia unaona wamefanikiwa sana, ukiwaangalia unaona magiant, lakini katika ulimwengu wa roho hao watu hawajaketishwa kwa hivyo viti na Mungu. Kwa hiyo Sauli bado anaendelea kutawala, bado anaendelea kutoa maamuzi, lakini katika ulimwengu wa roho Mungu ameshamkataa na amemuondoa kama mfalme. Na hata sasa ninapozungumza kuna viongozi wapo, lakini katika ulimwengu wa roho wameshatolewa, hawako katika zile nafasi. Kuna wafanyabiashara unawaadmire wapo, lakini katika ulimwengu wa roho wameshatolewa katika hizo nafasi. Mungu kuna watu ambao amewaandaa kwa ajili ya kuwaketisha kwa hizo nafasi. Kama alivyomwandaa Daudi, kuna watu amewaandaa kwa ajili ya kuwaketisha kwa hizo nafasi. Kuna level ambayo ulikuwa unaitamani ya kumuona Mungu, kuna kiwango ambacho unakitamani cha kumuona Mungu, lakini haujawahi muona kwa kiwango hicho kwa sababu ulikuwa hujaketishwa. Lakini kuna kanuni katika ulimwengu wa roho, lazima wengine wa step down ili wengine wapande. Ndicho kitu ambacho Mungu anaenda kukifanya. Tunaenda kufanya maombi ambayo ni maombi ya kiroho, tunaenda kudeclare. Utashangaa kuna watu hapo katikati yetu wanaenda kukaa kwenye nafasi za udirector. Hautaelewa kimetokea nini, kwa sababu kuna watu Mungu tayari ameshawakataa, anakuandaa wewe kwa ajili ya kukatisha kwenye nafasi. Kuna watu ukiwaangalia unaona ni wafanyabiashara wakubwa na wamefanikiwa sana, lakini kuna kitu Mungu anaenda kukifanya siku ya leo. Anaenda kukuketisha kwenye hizo nafasi zaidi yao ya jinsi vile unavyowaona. Kama ilivyokuwa kwa Daudi. Watu wengine walikuwa wakimwangalia Daudi wanaweza kumdharau kwa sababu Daudi alikuwa anachunga kondoo. Lakini Mungu akimwangalia Daudi anaona ni mfalme wa Israel. Na wewe kuna situation ambayo unapitia, kuna hali ambayo unapitia, ukijiangalia unaona umepotea, hauoni mwanga, lakini Mungu akiangalia ndani yako anaona kitu kikubwa sana ndani yako umekibeba. Ndio maana ameandaa neno, na alivyoandaa neno ameliachilia ndani yangu. Anataka akuketishe kwenye nafasi ambayo imebeba heshima katika maisha yako. Kwa hiyo watu wanatakiwa kuwa na jicho la kiroho ili waweze kutambua kwamba Sauli sio mfalme. Amekaa kwenye kiti cha kifalme, kweli yupo ikulu, lakini sio mfalme. Ameshatolewa siku nyingi. Na nilipokuwa naomba Roho Mtakatifu anazungumza na mimi, anasema hii ni season ya wana wa Mungu kuketishwa kwenye viti vya heshima. The season is now. Season imefika. Kama hujajiandaa utashangaa tu tayari umeketishwa. Kuna watu baada ya maombi ya leo utashangaa unapata kama idea ya kuanza kufungua kiwanda. Utashangaa ghafla unapata idea ya kuanza kufungua kampuni. Auelewi, unashangaa hiyo idea inakusukuma tu. Na ukifungua kampuni unashangaa hiyo kampuni yako inaanza kufahamika kwa level ya nchi. Unashangaa inaanza kufahamika kwa level ya dunia. Kwa sababu ndicho kitu ambacho Mungu anaenda kukifanya leo katika ulimwengu wa roho. Na kuna kitu ambacho Mungu akamwambia Samuel, akasema utamlilia Sauli hata lini ikiwa mimi nimemkataa? Ikiwa mimi nimemkataa, utamlilia mpaka lini? Kwa hiyo kumbe kuna watu wako kwenye nafasi lakini Mungu amewakataa. Amewareject kwenye hizo nafasi. Na kwa sababu gani amewareject? Kwa sababu hawasimamii haki ya Mungu.
Mungu this season anatafuta watu watakaosimamia haki ya Mungu kwa hizo nafasi. Na mtu ambaye atakuwa tayari, sio kazi yako kujiuliza utafikaje kwenye hizo nafasi. Ni yeye mwenyewe anajua namna ya kukuketisha kwenye hizo nafasi. Kuna mtu mmoja tulikuwa naomba naye, kuna nafasi yake ya kazi ilikuwa imechelewa sana. Nikamwombea prophetically, nikamwambia nakuketisha kwenye hicho kiti. Kama ndivyo kuketisha kwenye hicho kiti, ndivyo utavoketi kwenye nafasi ambayo Mungu amekuitia. Haikupita wiki 2 au 3, akapewa promotion letter. Unaweza ukajua the power of this prayer. Lakini kuna kitu cha kujifunza. Samuel anashindwa kwenda na season ya Mungu. Mungu kuna maamuzi tayari kaisha afanya, lakini Samuel hajui. Samuel bado yuko kwenye maombolezo, bado yupo kwenye kilio. Kumbe Mungu tayari ameshatoka kwenye maombolezo, ameenda kwenye kicheko. Kuna mfalme mwingine tayari ameshamtafuta. Kuna watu hicho ambacho unapitia una dwell in the past. Kuna past ulipitia ambayo inakutesa sana. Kila kukicha unaiwaza hiyo past. Na hiyo past ambayo unaiwaza ndio imekuwa limitation yako katika maisha yako. Kwa sababu kuna kipindi ulipitia katika madeni, basi kila ukiamka unawaza hayo madeni. Kwa sababu kuna kipindi ulipitia katika kudharaulika, kila siku unawaza kwa habari ya kudharaulika kwako. Lakini kumbe kuna season mpya ambayo Mungu ameifungua kwa ajili yako. Kuna watu, kuna new beginning kuanzia leo. Mungu amefunua new chapter kwenye maisha yako. Kuna new chapter. Mimi I don't care unapitia nini, sijali, sijali, sijali. Kwa sababu ninachojua kuna ukurasa mpya ambao unafunguliwa siku ya leo, ambao wewe haufahamu lakini Mungu anaufahamu, ambao wewe haufahamu lakini Mungu amenifunulia mimi. There is new beginning. There is new beginning. Kuna mwanzo mpya ambao ufahamu. Huo mwanzo unaanza leo. Kama ukushika dola, huo mwanzo unaanza leo. Kama ukushika euro, huo mwanzo unaanza leo. Haijalishi ulipitia madeni mara ngapi, haijalishi ulidharauliwa mara ngapi, haijalishi visa ulikataliwa mara ngapi, ila ninachojua there is a new beginning. New beginning, new beginning, new beginning, new beginning. Nasikia niseme there is a new beginning. Season ya maombolezo imepita. Huu ni wakati wa kucheka umefika. Season ya kilio imefika, imepita. Hii ni season ya kufurahia imefika. Season ya kudharauliwa imepita. Hii ni season ya heshima imefika. Whether you like or you don't like, this is a new beginning. I prophesy over your life. This is a new beginning for you. Kwenye kila eneo, huu ni mwanzo wako mpya. Hautaishi maisha ya zamani. Kuna ukurasa ambao Mungu ameufungua, na huo ukurasa hautaishia kuwa neno, unatakiwa kuuishi huo ukurasa ambao umefunguliwa. I'm telling you, after today kuna watu mnaenda kuendesha gari la ndoto yako. Sisemi gari mradi gari. Sizungumzii gari mradi gari. Kuna magari mengine unaendesha tu kunanungunika. Sizungumzii hayo. Sizungumzii yale magari ambayo unabadilisha spare kila siku, sizungumzii hayo. Kuna gari ya ndoto yako ambayo unaenda kuiendesha kwa sababu ukurasa mpya umefunguliwa leo. Ndio maana Mungu akazungumza na Samuel, akamwambia Samuel, unalia nini? Kuna kitu nataka kukifanya katika Israeli ambacho wewe Samuel ukifahamu. Kuna season mpya imeingia katika Israeli ambayo wewe ufahamu. Ndio maana nakwambia Samuel, hautakiwi kulia tena, kwa sababu kuna mfalme ambaye nimejichagulia, ninaenda kumsimamisha. Kuna watu Mungu anazungumza na wewe. I prophesy, kulia ni mwisho kuanzia leo. Machozi ya uchungu kuanzia leo ni mwisho. Kuna sehemu Mungu anakupeleka, na hiyo sehemu ni sehemu ambayo jicho alikuwahi kuona.
wala sikio alikuwahi kusikia, wala hayakuingia katika moyo wako, lakini leo there is new beginning. Baada ya leo utashangaa kuna watu mtaitwa embassy, utashangaa watu wanagonga visa, utashangaa watu wanagonga visa. Ujue kuna sehemu umeshaketishwa. Kuna watu baada ya leo mtashangaa mnapata tenda kwenye makampuni ambazo hujaipata, tenda ambazo ni billions of money. Utashangaa ghafla uchumi wako umebadilika ghafla, kwa sababu there is new beginning. Kuna kitu kingine cha kushangaza sana. Mungu anamwambia Samuel, ijaze pembe yako mafuta. Amwambii jaza chupa. Sio kama kwa Sauli. Kwa Samuel anasema ijaze pembe yako mafuta. Maana yake assignment ya kwanza kabla Daudi hajaenda kusimikwa kuwa mfalme, Mungu anaanza kumwambia Samuel, hakikisha unawekeza ndani yako mafuta kwa ajili ya kumimina juu ya Daudi. Sio kila mtumishi anaweza kumiminia mafuta. Kuna watumishi wengine pembe iko tupu. Pembe iko tupu. Ndio maana Mungu anamwambia Samuel, ijaze pembe yako mafuta. Na pembe katika ulimwengu wa roho inamaanisha vitu viwili. Kitu cha kwanza inamaanisha nguvu. Kitu cha pili inamaanisha mamlaka katika ulimwengu wa roho. Kwa Mungu anazungumza na Samuel, anamwambia nataka uwekeze kwenye anointing. Nataka uombe mpaka ufikie mamlaka ya kuweza kusimika mfalme. Na mimi nimeomba usiku na mchana, nimeishafikia hiyo mamlaka ya kukumiminia mafuta. Pembe imejaa mafuta. Pembe imejaa mafuta. Pembe imejaa mafuta. Na utaona itavyoanza kumiminwa. Utaona itavyoanza kumiminwa. Kwa sababu kitu cha kwanza Mungu anachofanya kabla ya kumweka mtu kwenye nafasi, anaanza kutoa maelekezo kwa kuhani. Na hayo maelekezo tayari amenipa. Ili somo nimeanza kulisoma muda mrefu, lakini bado Mungu akaniambia ijaze pembe yako mafuta. Ijaze pembe yako mafuta. Mimi nikawa naendelea tu kuijaza pembe mafuta. Naomba kila siku najaza pembe mafuta. Na pembe, Mungu akaniambia wakati naomba, yani usiku wa kuamkia leo, akaniambia pembe tayari imejaa mafuta. Watu wanatakiwa kumiminiwa. Pembe tayari imejaa mafuta. Watu wanatakiwa kumiminiwa. Kwa hiyo leo mimi kazi yangu ni kumimina tu pembe. Kazi yangu ni kumimina tu pembe. Kwa hiyo kitu ambacho Mungu alikuwa anakifanya kwa Sauli, alikuwa amewekewa upako wa kichupa, upako ambao hudumu. Ndio maana ukifuatilia historia ya Sauli mfalme, ufalme wake haukuishia vizuri. Lakini wewe hautaishia kama Sauli, kwa sababu upako wako ni upako wa pembe. Daudi alikuwa mfalme mpaka anazeeka, bado yuko kwenye kiti cha kifalme. Mpaka anamsimika mtoto wake Solomoni, bado yuko kwenye kiti cha kifalme. Watu walijaribu kumpindua lakini walishindwa kwa sababu ya upako wa pembe. Na wewe baada ya leo watu watajaribu kukuangusha lakini hawataweza, kwa sababu upako wa pembe unaenda na nguvu, unaenda na mamlaka. Utaweza kudominate kile kitu ambacho Mungu amekupa katika maisha yako. Utashangaa watu wakipigana vita na wewe wanaanguka wao, lakini wewe unaendelea kukaa kwenye hicho kiti, kwa sababu upako wa pembe ni tofauti na upako wa chupa. Leo ni mtembeo wa upako wa pembe, sio upako wa chupa. Kuna watu mlikuwa mnapata vitu, vitu vinapotea, lakini baada ya leo ukipata kinakuwa permanent kwa sababu ya upako wa pembe. Kuna wengine mlikuwa mnaonewa, mnadhulumiwa, lakini baada ya leo kwa sababu ya upako wa pembe, chochote ambacho ni haki yako utashangaa kinakuja popote kilipo, kwa sababu ya upako wa pembe. Kwa sababu ya upako wa pembe. Kuna wengine mmetumia miaka mingi kutafuta vitu na mjaona matokeo, lakini Mungu anaenda kufanya compensation. Anaenda kurejesha vile ulivyopoteza kwa miaka mingi. Anaenda kuvirejesha vyote. Sijui kama unaelewa kitu ambacho Roho Mtakatifu anakizungumza. Anamwambia ijaze pembe yako mafuta. Alafu kuna kitu ambacho kikanishangaza hapo chini. Anasema nimejipatia mfalme.
Na ukisoma Biblia ya Kiingereza inasema I have chosen a king for myself. Maana yake kuna wafalme ambao wanachaguliwa na Mungu na kuna wafalme ambao wanawekwa na watu. Sijui kama unaelewa ninachozungumza. Kuna wafalme ambao wanawekwa na watu, alafu kuna wafalme ambao wanawekwa na Mungu. Kuna watu ukiwaangalia unawadimaya wako kwenye position nzuri, lakini wamepata connection kupitia watu. Lakini wewe ni Mungu mwenyewe anaenda kukuweka kwenye hiyo nafasi, sio watu. Kama ilivyokuwa kwa Daudi, kuna watu ambao wamechaguliwa na Mungu. Hivi ninavyozungumza kuna watumishi ambao wamechaguliwa na Mungu, haujachaguliwa na watu. Mungu anaenda kukusimika siku ya leo. Kuna wafanyabiashara ambao Mungu amekuita kwenye hilo eneo, amekuita na amekupaka mafuta. Leo anaenda kukusimika kwenye hilo eneo. Wale waliochaguliwa na watu watashindana na wewe, lakini hawataweza, kwa sababu hawajui aliyopo nyuma yako ni mkuu. Hawajui aliyopo nyuma yako ni mfalme wa wafalme. Hawajui aliyopo nyuma yako ni Sabaoti, ni Bwana wa majeshi. Kwa kuna kitu Mungu anazungumza, anasema niko pamoja na wewe, ni mimi nimekuchagua. I have chosen you. Ninazungumza na the chosen generation, kizazi ambacho kimechaguliwa na Mungu katika mafanikio, kizazi ambacho kimechaguliwa na Mungu katika prosperity. The time has come. The season is now. The season is now. Kuna watu wengine wampata favor kwa sababu anajuana na babake. Wengine wampata favor kwa sababu anajuana na mjomba wake. Wengine wampata favor kwa sababu anajuana na ndugu zake. Lakini wewe hauna mtu yoyote unayemjua, ila unalo jina la Bwana ndio ambalo linaenda kukuweka katika hicho kiti. Unalo jina la Bwana ambalo linaenda kufungulia connections za biashara. Unalo jina la Bwana ambalo linaenda kuletea mtaji wa biashara. Kwa hiyo kazi yako ni rahisi tu. Kazi yako ni kusema tu niko tayari kupokea, alafu utaona kitachotokea. I'm telling you, this is a serious business. It's not a joke. It's not a joke. It's not a joke. Nimekiombea hiki kitu muda mrefu. It's not a joke. Kuna watu vitu vitaanza kutokea, mtaanza kushangaa, mtaanza kushangaa. Mtaanza kushangaa what is happening. Utaanza kujiuliza nyumba hii ndio jenga ni mimi au sio mimi? Utakuwa uamini. Wengine hamjaolewa mpaka leo, lakini baada ya leo utashangaa hii ndoa nilionao ni mimi au sio mimi? Masingo hawapo jamani, masingo mnaniangusha sasa. Ndio kitu ambacho kinaenda kutokea siku ya leo. Wakati naomba, Roho Mtakatifu akazungumza na mimi, akasema kuna watu amewapaka mafuta kwenye eneo la madini. Hey. Yaani baada ya maombi ya leo, kila mgodi utaogusa. Hey. Hey. Kila mgodi utaogusa, kila mgodi utaogusa. Hakuna mgodi utaokuwa tasa, hakuna mgodi utaokuwa tasa. Kwa sababu Mungu amekuchagua na anaenda kupaka mafuta kwenye hilo eneo. Kuna wengine hivi ninavyozungumza biashara zenu zilikuwa zinakaribia kufa, lakini utashangaa baada ya leo, out of nowhere, utashangaa revival inatokea kwenye biashara yako. Utashangaa ghafla umeinuka kwa kasi. Kwa hiyo Sauli aliwekwa kwenye kiti cha kifalme kwa sababu wana wa Israeli walikuwa wanahitaji sana mfalme. Wakapewa mfalme sawa na matakwa yao, sawa na matakwa waliotaka wao. Lakini Daudi ni Mungu mwenyewe alimtafuta na akamchagua na akampaka mafuta. Kati ya wafalme wote ni Daudi peke yake ambaye alipakwa mafuta mara tatu. Mara ya kwanza Daudi anapakwa mafuta na Samuel katika nyumba ya Yese. Mara ya pili Daudi anapakwa mafuta na watu wa Yuda. Mara ya tatu wazee wote wa Israeli wanamfuata Daudi, wanampaka mafuta. Manake Daudi hakupata favor kwa Mungu peke yake, ila alipata favor hadi kwa wanadamu. Ndicho kitu ambacho Mungu anaenda kukifanya. Utashangaa wakifanya kosa kukuangalia tu wamekwisha. Yaani kosa kuangalia tu unashangaa, tunaomba tukupe tenda. Naomba tukupe tenda. Kwa watoto wangu ambao bado hamjaolewa, wakifanya kosa kuangalia tu. Jiongeze, jiongeze mwishoni na kwaje. Bwana Yesu asifiwe. Wakifanya kosa kukuangalia tu, unashangaa anasema nimekuja kupropose. Unashangaa wamekuja wa aina zote, kazi yako ni kuchagua. Unamuuliza Bwana ni yupi aliye sahihi.
Mbona siwasikii mabinti? Au hamwamini jamani? Kwa hiyo neno la Mungu linazungumza vizuri. Daudi hakuishia kupata favor kwa Mungu peke yake, lakini hadi wanadamu wakampenda sana Daudi. Kipindi Daudi anataka kuangushwa katika kiti cha kifalme, Mungu akainua watu watakaosimama na Daudi. Na wewe popote ambapo watatamani kukuangusha, Mungu atainua watu watakaotetea haki yako. Ndicho kitu ambacho Mungu ataenda kukifanya. Ndicho kitu ambacho Mungu ataenda kukifanya. Na mimi kazi yangu itakuwa ni kuita tu. Kazi yangu itakuwa ni kuita tu. Wale waliodesigniwa kuwa wafanyabiashara na wapaka mafuta, utashangaa kama ndani yako kuna neema ya biashara, utashangaa ghafla nguvu ya Mungu imekufikia hapo ulipo. Kama ni mtumishi, nitasema tu watumishi wa Mungu na wapaka mafuta ya pembe, utashangaa nguvu ya Mungu imekufikia hapo ulipo. Wale waliodesigniwa kwa ajili ya kufanya biashara ya madini, nitakavyosema tu hivyo na kupaka mafuta ya pembe, utashangaa upako umeshuka juu yako. Kuna wengine mna calling kubwa za utumishi, wengine ni manabii lakini haujijui. Mimi nitasema tu wale walioitiwa kuwa manabii na wapaka mafuta ya pembe, utashangaa ghafla upako umekuja juu yako. Wengine ni international leaders. Mungu amewaandaa kuwa international leaders. Mnatakiwa muwe viongozi wa kimataifa. Na umekaa hapo kwa muda mrefu, umechelewa sana. Mimi kazi yangu itakuwa tu kuita wale waliodesainiwa kuwa viongozi wa kimataifa na wapaka mafuta ya pembe, utashangaa ghafla upako umeshuka juu yako. Na wakati naomba nikashangaa sana, Roho Mtakatifu akazungumza na mimi akasema kuna watu akiwaangalia jinsi alivyo design, hawa watu wanatakiwa kuwa investors, hawatakiwi kuajiriwa. Tunavyoongelea investor, investor ni zaidi ya mfanyabiashara. Investor ni zaidi ya mfanyabiashara. Kuna watu Mungu akiangalia ndani yako anaona kiwanda kikubwa cha nguo. Kwa hiyo mimi kazi yangu itakuwa kuita tu. Kazi yangu itakuwa kuita. Nikiita tu utashangaa upako umekushikia hapo ulipo. Upako utashangaa umekushikia hapo ulipo. Naomba nisomee mstari wa pili.
Mstari wa pili. Samweli akasema, nawezaje kwenda? Sauli akipata habari ataniua. Basi Bwana akasema, chukua ndama pamoja nawe ukaseme, nimekuja ili kumtolea Bwana dhabihu.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu cha kushangaza sana. Neno la Mungu linasema Samuel akawa anaogopa. Nitaendaje kumpaka mafuta mfalme mwingine wakati kuna mfalme yupo kwenye kiti ambaye ni Sauli? Anasema Sauli akipata habari ataniua. Kuna kitu ambacho unatakiwa kujifunza. Habari zako sio kila mtu anatakiwa kuzipata. Kuna watu wengine wakipata habari zako wanakupelekea kwenye uharibifu. Unatakiwa uchunge sana mdomo wako, ni nani unayezungumza naye, ni nani ambaye unashare naye habari zako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine hivi ninavyozungumza vitu vyako vimeharibika kwa sababu kuna shosti wako. Unaambia nikupe za moto moto, unampigia na simu. Nikupe za moto moto. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Unamwambia wako watatu wamepropose. Ehe, niambie nani na nani? Nani na nani, nani na nani? Ah, achana nao hao, hawakufai. Wakiondoka ghafla muujiza wako umeondoka. Kwa sababu kuna mtu mmoja alipata habari zako, na alipopata habari zako akahakikisha anazitumia kinyume na wewe. Unatakiwa kuanzia leo kuwa makini sana ni nani ambaye unashare naye habari zako. Kwa sababu habari zako sio habari za kawaida, ni habari ambazo zinaenda kutikisa nchi, hata kama mwenyewe ufahamu. Ni habari ambazo zinaenda kutikisa hii dunia, hata kama mwenyewe ufahamu. Habari za Daudi kusimikwa hazikuwa habari za kawaida kwa Sauli. Zilikuwa ni habari za kutikisa nchi ya Israeli.
Ndio maana hata wewe saizi Roho Mtakatifu ni mwaminifu, anazungumza na wewe. Kuna mtu juzi juzi tu hapa kuna kitu umemwambia, unasema ningejua nisingemwambia. Anakukumbusha. Wengine mna mashosti karibia 6. Hata ukinunua wigi jipya tu unampigia simu. Alafu siku hizi kuna video call unapiga ile. Umeniona? Umeniona? Alafu naye anakwambia lete na mimi nijaribishe. Anachomoa tu kanywele kamoja. Anaenda kukukaanga. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja alikuwa na rafiki yake, akawa anamshirikisha sana rafiki yake issue za mahusiano. Rafiki yake akamdouble cross, akamzunguka. Akashangaa ayawe yao yamekuwa. Anasema, "He, shosti mbona kuniambia unaolewa?" Akimwangalia kumbe ni boyfriend wake ndo anamuoa. Nguvu, miguu ikakosa nguvu, akabidi akae chini kwanza. Na sisi watumishi ni waaminifu, tunakutoa uchungu, maombi ya kutoa uchungu. Nasema uchungu toka, uchungu mwachie, ghafla unashangaa unalia, basi uchungu unatoka. Ndo kazi yetu sisi, tunafanyeje? Ndo maelekezo tuliyopewa, tunafanyeje? Kumbe mwenyewe ulijichanganya wakakukaanga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna kitu Mungu akazungumza na Samueli, akamwambia jifanye kama ni ibada ya kawaida ya kwenda kumtolea Mungu dhabihu. Na kwenye hiyo ibada hakikisha unampaka Daudi mafuta. Lakini bado alikuwa hajafunuliwa kama anayetakiwa kumpaka mafuta ni Daudi. Ndio maana leo nazungumza na mtu mmoja. Kuna wengine leo itakuwa ni ibada ya kawaida sana, lakini kuna wengine leo itakuwa ni ibada ya kusimikwa katika kiti cha kifalme. Sasa mimi sipendi kwako hiyo ibada ya kawaida, napenda iwe ni ibada ya kusimikwa kwenye hicho kiti. Kuna wengine unawekwa kwenye nafasi ya ndoa kwa sababu ndoa ndio mbeba baraka zako. Utashangaa ghafla baada ya leo wanakuja tu, wanakuja tu, wanakuja. Wewe kazi yako ni kuchagua. Au kama ni mkaka ulikuwa unaambulia kibuti kila sehemu, utashangaa leo wanakukubalia. Si favor mpata. Maana kuna sehemu zingine kuna hadi wakaka tunatoaga uchungu. Sema nawafichia siri. Kaka unakuta alia, Haya mambo hayana bouncer. Haya mambo hayana bouncer. Unashangaa kaka uchungu unatoka. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kaka wanalia kwa bezi. Kaka uchungu ndo unatoka hivyo. Kuna mtu mmoja akaniambia, mtumishi wa Mungu, yaani mpaka mwaka jana unaisha nimepigwa vibuti 12. Hivi ninavyozungumza hiki cha 13 ndo nimetumiwa hii message, akaniforwardia message. Wadada, Mungu anaona shauri yenu. Mungu anaona jamani. Mnafanya nini wakina kaka? Vibuti 13. Yaani zaidi ya dozen. Kwa mimi nikamwambia tu njoo bwana tutoe uchungu mtumishi wa Mungu. Akaja nikamwambia funga macho, shika kifua. Akalia, nikamwambia hiyo imeisha mtumishi. Nenda tukaendelee. Lakini leo haitakuwa hivyo kwa sababu leo nimesema kunakuwa na upako wa favor. Kama ile favor iliyokuwa juu ya Daudi, hiyo favor itakuja hadi juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine hivi ninavyozungumza, kuna watu wanakuahidi kila siku ila hawakupi. Lakini baada ya leo utashangaa kila ahadi inaenda kutimia kwa sababu ya upako wa favor. Na hivi ninavyozungumza na profesa hivyo. Usipopokea sijui wewe. Kuna wengine baada ya leo utashangaa ghafla umepata kiwanja unajenga. Unajenga nyumba ya ndoto yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vingine sio lazima tu declare kwa sauti. Pokea! Hivi vinavyozungumza vitu vinafanyika katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kitu ambacho kilinishangaza, Mungu amemtuma Samueli akampake mfalme mafuta. Lakini Samueli afahamu huyo mfalme anayetakiwa kumpaka mafuta ni yupi. Mungu kamficha hadi nabii. Unajua manabii sio kila kitu anaona. Kuna vitu vingine Mungu anawaficha. Ukiona kila kitu basi wewe unakuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vingine manabii wanafichwa. Mfano mzuri ni Samuel.
Anaenda Bethlehem katika nyumba ya Yese, anajua anatakiwa mpake mafuta mfalme, lakini hajui huyo mfalme ni nani. Na hivi ninavyozungumza, kuna watu kwenye nyumba yenu hawajui wewe ni nani. Kuna watumishi hawajui wewe ni nani. Mungu amewaficha kwa sababu ya special assignment ulionayo. Ndio maana wakikudharau waache tu wakudharau, kwa sababu hawajui wewe ni nani. Hawajui ulichokibeba, na Mungu amewaficha ili ajitwalie utukufu. Kuna mtu mmoja akaniambia, akawa anasema nani, mtumishi mmoja wa Mungu, yule mtumishi wa Mungu tunamdharau sana. Nikasema huyu hajui anachokizungumza. Akanitajia mtumishi wa Mungu. Nikamwambia sasa wewe unatakiwa uingie kwenye maombi ya rehema. Usiniingize huko kwa watumishi wa Mungu, unatakiwa uingie kwenye maombi ya rehema. Yule mtu alikuwa anazungumza hivyo kwa sababu alikuwa hajui ambacho yule mtumishi amekibeba ndani yake. Na mimi nakwambia kuna watu wamekudharau, kuna watu wamekucheka, kuna watu wamekufanya dhihaka. They don't know who you are. I'm telling you. Hawajui wewe ni nani. Mungu amewaficha, amewaficha ili uwajue vizuri. Kuna wengine katikati ya changamoto unazopitia wanakucheka, Mungu anawaacha tu, anawaacha. Ila kuna kitu anakifanya katika ulimwengu wa roho. Daudi akasema anaandaa meza yako machoni pa watesi wako. Ndio maana ukianza kuomba maombi watesi wafe, utakuwa unaondoa muujiza wako. Neno linasema anaandaa meza yako machoni pa watesi wako. Maana yake watesi wako wanatakiwa kuwa hai na waone hicho kitu ambacho Mungu anakifanya kwenye maisha yako. Kwa hiyo kwenye nyumba ya Yese wanamdharau Daudi, hawajui nani, wanajua tu ni mchunga kondoo. Lakini Mungu akimwangalia anamuona ni mfalme wa nchi. Kuna watu wamewadharau sana, lakini Mungu akikuangalia anakuona tajiri wa ukoo. Anaona ni mtu ambaye unaenda kuutoa huo ukoo kwenye umaskini. Kuna watu wamekucheka, huyu mbona hajapata uzao mpaka leo, lakini Mungu akiangalia tumbo lako anamuona Samuel ndani. Anamuona Samuel kama Samuel alivyotoka katika tumbo la Ana. Anamuona Samuel ndani yako. Kuna watu wamekudharau, lakini Mungu akikuangalia anaona huyu ni kiongozi wa kimataifa. Ndio maana kuna kitu unatakiwa kujifunza. Hautakiwi kuamini kitu wanachozungumza wanadamu, unatakiwa kuamini kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Hata kama watu wote watakuwa kinyume na wewe, wewe amini lile neno ambalo lipo ndani yako. Ndio unachotakiwa kuamini. Hata kama watasema wewe ni fukara, hata kama watasema wewe ni wa mwisho, hata kama watasema wewe ni loser, wewe usiamini maneno yao. Amini neno ambalo Mungu ameliweka ndani yako. Ndio maana kuna wengine hivi ulivyo leo ni kwa sababu kuna maneno ya watu uliyaamini na hayo maneno yameharibu maisha yako. Lakini leo tunajifunza kanuni katika ulimwengu wa roho. Kila neno linalotoka katika vinywa vya wanadamu usiliamini kila neno. Unatakiwa kuliamini neno ambalo linaendana na neno la Mungu lililopo ndani yako. Kama liendana na neno la Mungu lililopo ndani yako, unatakiwa kulikataa. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja, yeye ana calling ya apostolic. Na mtumishi wa Mungu akaprophesy kabisa, akamwambia wewe ni apostle. Akatokea mwingine anamuita mwalimu. Akatokea mwingine anamuita mwalimu. Sasa katika haya mawili aamini lipi? Akiamini ambalo silo, manake kile kitu alichokibeba ndani yake kinakuwa aborted. Usiruhusu watu wakuconvince waamini kile wanachozungumza kuhusu wewe. Wewe si hauko hivyo ambavyo watu wanakufikiria, hauko hivyo. Ila Mungu anajua wewe ni nani. Ndio maana Mungu ametumia nguvu kubwa sana kukuleta kwenye hii ibada, kwa sababu ana special assignment na wewe. Ana special assignment na wewe. Kuna wengine mmeepuka kwenye hatari nyingi, magonjwa, ajali, lakini bado uko hai. Kwa sababu gani? Mungu ana special assignment na wewe. Ndio maana hujafa mpaka leo, kwa sababu unatakiwa kuona wema wa Mungu katika nchi ya walio hai. Ndio maana kuna kanuni moja, as long as you are alive you should not give up. Ukiwa uko hai hautakiwi kukata tamaa. Hata kama ndoa inapitia changamoto hautakiwi kukata tamaa.
Hata kama mahusiano yanapitia changamoto, hautakiwi kukata tamaa. Ndio maana leo nimesema there is new beginning. Naomba nisomee mstari unaofuata.
Mstari wa 3. Ukamwite Yese aje kwenye dhabihu, nami nitakuonyesha utakayotenda, nawe utamtia mafuta yule nitakayemtaja kwako.
Umeona bado hajaambiwa Samuel. Amesema nitakuonesha, nitakutajia yule ambaye utamtia mafuta. Samuel mwenyewe hajui, nabii hajui. Endelea.
Mstari wa 4. Samweli akafanya hayo aliyosema Bwana.
Naomba niende mstari wa 6.
Mstari wa 6. Ikawa walipokuja, alimtazama Eliabu akasema, yakini Masihi wa Bwana yupo hapa mbele zake.
Neno la Mungu linasema watoto wa Yese wakaanza kuja. Na watoto wa Yese walivyoanza kuja, akaja mtoto wa kwanza wa Yese anaitwa Eliabu. Samuel alipomuona tu Eliabu akasema huyu ndio mfalme. Na ukisoma Biblia habari njema inasema akajisemea moyoni, maana yake hakuzungumza kwa sauti ya nje. Alijisemea moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Alijisemea moyoni. Lakini wakati anajisemea moyoni, Mungu kuna kitu akazungumza naye. Naomba nisomee mstari huo tena.
Ikawa walipokuja, alimtazama Eliabu akasema, yakini Masihi wa Bwana yupo hapa mbele zake.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu cha kujifunza. Samuel alipomtazama Eliabu, ukisoma vizuri neno la Mungu linaeleza Eliabu alikuwa kwanza mrefu. Lakini kitu cha pili, Eliabu alikuwa handsome. Kwa hiyo Samuel akaangalia uso na urefu wa kimo chake, akasema huyu atakuwa mfalme. Sio vitu vyote ambavyo ni vizuri unatakiwa kuamini kwamba ni mpango wa Mungu. Unatakiwa uvichunguze zaidi kwa jicho la ndani. Kwa Samuel akaangalia kwa jicho la nje. Alivyoangalia kwa jicho la nje akaona Eliabu ndo mfalme. Na wewe hivi ninavyozungumza kuna fursa zilikuja ukaziangalia kwa jicho la nje. Na ulivyoziangalia tu kwa jicho la nje ukaingia miguu yote miwili. Ukaenda kulima matikiti. Mimi mwenyewe kilicho nikutaga nienda kulima maharage. Kumbe nimeitiwa utumishi afu naenda kulima maharage. Nikapata debe moja lenye vumbi. Eka nyingi, debe moja lenye vumbi. Ikabidi nimwachie tu wale waliolima. Sasa nitafanyaje jamani? Eka nyingi, debe moja lenye vumbi. Kumbe sijaitiwa huko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilikuwa nikiangalia kwa macho naona ni fursa ambayo inavutia sana. Ndio kitu ambacho kilimkuta Samuel. Chochote ambacho unakiona kinavutia sana kwa nje, unatakiwa kumuuliza Mungu kama ndicho au sicho. Na hiki ninachozungumza kina apply sana kwa wafanyabiashara. Sio kila fursa unayoiona inavutia kwa nje ni fursa ambayo Mungu ameileta. Kuna fursa zingine analeta Yese. Sasa sijui Yese wako ni nani. Yese akaanza kumpitisha Eliabu, mtoto wake wa kwanza. Wewe Yese wako ni nani? Kuna watu ambao wapo kwenye maisha yako. Kuna fursa hii, kuna fursa hii, kuna fursa hii, wanakuletea fursa kama 20 hivi. Na wewe kwa sababu hauangalii jicho la ndani unaenda kuingia. Na mimi ukiniita nije kuombea, nasema tu Mungu mfungue macho aone. Mimi ndio nitachoomba basi. Akufungue macho. Sasa nitakuombeaje kitu ambacho unafanya sio chenyewe? Nasema tu Mungu mfungue macho aone. Kwa imagine huyu ni prophet. Prophet anamuona Eliabu anajua ndo mtu sahihi. Na kitu ambacho kilimvutia prophet kwa sababu alikuwa akimwangalia kwa nje, muonekano wake unavutia sana. Na kitu kingine ambacho kilikuwa kinanishangaza, inasema akasema yakini huyu ndo Masihi wa Bwana yuko mbele yangu. Masihi maana yake ni mpakwa mafuta wa Bwana. Akasema yuko mbele yangu. Lakini ukisoma Biblia habari njema inasema akajisemea moyoni. Kumbe mioyo ya watu inazungumza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliusikia moyo wa Samuel akamjibu. Alipokuwa anazungumza tu moyoni akamjibu.
Ndio maana hivi ninavyozungumza, kuna watu hayo matokeo unaopitia maisha yako ni kwa sababu kuna vitu ambavyo ulikuwa unavifikiria moyoni, na hivyo vitu vimekufikisha hapo ulipo. Kuna wengine wanajiona mimi ni loser, mimi ni wa mwisho. Na unajua tu ni mawazo ya kawaida, ila unajifikiria moyoni. Na kwa sababu unajifikiria moyoni katika ulimwengu wa roho, hiyo ni lugha ya kiroho kabisa. Spirit zinatumia lugha ya mawazo. Kwa hata spirit za nguvu za giza zinaweza zikaangalia moyoni mwa mtu, zikajua huyu anafikiria hiki kitu kibaya, zinakitimiza hicho kitu. Na upande wa Mungu hivyo hivyo, ukiwa unawaza kitu kizuri, anakusaidia kufanikisha kile kitu. Ndio maana utagundua watu wanaojiwazia moyoni vitu vidogo ni mara chache sana kupata vitu vikubwa. Ni mara chache sana kupata vitu vikubwa. Muujiza wako hautakiwi kuanzia kile unachotamka, inatakiwa kuanzia ndani yako. Unajitamkia nini ndani ya moyo wako? Kuna mtu mmoja alikuwa anasema mimi nakufa hivyo, mimi nakufa hivyo kila siku moyoni mwake anasema mimi nakufa hivyo. Mimi ndo naondoka hivyo, alimtandika kweli kweli, sasa akawa amechoka. Akasema mimi ndo naondoka hivyo nakufa. Mimi ndo naondoka na kidogo afe kweli. Ila tulipofanya maombi nguvu za giza zikalipuka. Akasema huyu mwenyewe anaongeaga moyoni mwake, anasema atakufa, na sisi ndo tumetumia hiyo nafasi. Kwa the language of spirits zinaanzia kwenye moyo wa mtu. Utajiri wa mtu unaanzia kwenye moyo wa mtu. Mafanikio ya mtu yanaanzia kwenye moyo wa mtu. Muujiza wa mtu unaanzia kwenye moyo wa mtu. Hauanzii nje. Kile unachokifikiria, kile ambacho unakiona ndani ya moyo wako ndicho ambacho kinakuwa halisi katika ulimwengu wa nyama. Kuna mtu mmoja akaniambia, akawa anafikiria kama moyoni mwake, akawa kama anafikiria nguo yake ya ndani ghafla imepata damu nyingi, alafu ana bleed. Baada kama dakika chache ile hali ikatokea katika ulimwengu wa nyama. Maana kumbe kulikuwa kuna nguvu za giza ambazo zinamzungumzisha. Ujue njia mojawapo ambayo Mungu anatumia kuzungumza ni kupitia moyo wa mtu. Tunaita inward voice. Kuna sauti inazungumza huku ndani. Leo nakupa hilo desa mojawapo la kumsikia Mungu. Ilo umsikie kwenye vyote, hata kwambia kwenye hela. Bwana Yesu asifiwe. Kuna inward voice. Hiyo ndo njia mojawapo ya kwanza kumsikia Mungu ndani ya moyo wako anazungumza. Bwana Yesu asifiwe. Na nguvu za giza zinatumia pia hiyo njia kutimiza vitu vibaya kulingana na kile ambacho unakizungumza ndani ya moyo wako. Kwa ili uweze kumsikia Mungu vizuri, unatakiwa kuwa na investment ya neno. Ile sauti inapokuja unajua ni Mungu kwa sababu neno lako unalifahamu. Unafahamu character ya Mungu. Kwamba Mungu hiki anaweza akazungumza, Mungu hiki hawezi akazungumza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakati Samuel anajiwazia tu moyoni, Mungu akamjibu. Akamwambiaje? Naomba nisomee mstari unaofuata wa 7.
Mstari wa 7. Lakini Bwana akamwambia Samweli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama mwanadamu aangaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana huutazama moyo.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kubwa Mungu anazungumza. Anasema usiangalie uso wake wala kimo cha urefu wake, wala usiangalie kimo cha urefu wake. Anazungumza vitu viwili. Maana yake Samuel kilichomvutia ni muonekano wa nje wa Eliabu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna kitu Mungu anazungumza, anasema nimemkataa, sio huyo. Kwa hiyo kuna fursa zingine Mungu amezikataa, lakini kwa sababu zinatamanisha kwa macho ya nyama ukaamua uingie. Alafu ukianza kupigika unamtafuta tena Mungu. Akati mwanzoni ulitazama kwa macho ya nyama. Kwa hiyo kuna namna mbili ya kuvitazama vitu ili uweze kufanikiwa. Namna ya kwanza ni kuvitazama vitu kwa mtazamo wa kibinadamu. Na ukivitazama vitu kwa mtazamo wa kibinadamu hauwezi ukafanikiwa hata siku moja. Kwa sababu neno linasema iko njia ionekanayo salama machoni pa mtu, manake machoni pa binadamu ni salama, lakini machoni pa Mungu mwisho wake ni nini? Mauti. Kwa leo na prophesy, Mungu Akupe uwezo wa kutazama vitu kwa jicho la kimungu. Kuanzia leo hautafanya makosa. Kila fursa utaitazama kwa jicho la kimungu. Hautatazama kwa jicho la kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anamwambia Samuel, anasema mimi siangalii kama nyinyi mnavyoangalia. Mimi siangalii kama nyinyi mnavyoangalia. Maana wanadamu wanaangalia sura ya nje, lakini Mungu anaangalia ndani ya moyo wa mtu. Na hata hiki ambacho nazungumza kitachoenda kutokea leo, ili uweze kupokea haya mafuta ya pembe, Mungu ataangalia ndani ya moyo wako. Una kiu? Uko tayari? Una kiu ya kupokea hayo mafuta? Na kumbuka, haya mafuta ya pembe hayaendi kwa kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nataka nikufundishe kanuni nyingine katika ulimwengu wa roho. Mafuta ya pembe sio kwa kila mtu. Mafuta ya kichupa anaweza kapakwa mtu yoyote. Mafuta ya pembe kuna watu special ambao Mungu amewachagua kwa ajili ya special assignment. Hao ndo wanapakwa mafuta ya pembe. Hao ndo wanapakwa mafuta ya pembe. Ndo kama msomaji mzuri wa neno utagundua, alipitishwa mtoto wa kwanza anaitwa Eliabu, Mungu akamkataa. Akapitishwa mtoto wa pili anaitwa Abinadabu, Mungu akamkataa. Akapitishwa mtoto wa tatu anaitwa Shama, Mungu akamkataa. Akapitishwa mpaka mtoto wa saba, Mungu akamkataa. Mafuta hayamiminiki katika pembe. Mafuta hayamiminiki katika pembe. Yale mafuta ni kwa ajili ya Daudi special. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna watu natamani uanze kutengeneza hiyo kiu ndani ya moyo wako. Sitamani upitwe. Na wala sitamani uzuie nguvu za Mungu. Kwa sababu kadri unavyozuia nguvu za Mungu ndivyo ambavyo unaaboti muujiza wako. Mguso wa nguvu za Mungu una maana kubwa sana katika ulimwengu wa roho. Ndio maana utashangaa kutakuwa na makundi mawili. Kundi la kwanza litakuwa ni kundi ambalo kama wakina Eliabu, mafuta yatagoma. Kila akitaka kumiminiwa mafuta atagoma. Lakini kundi la pili ni kundi la Daudi. Hao watu ukisema tu watakuwa wako sharp kupokea hayo mafuta. Watakuwa wako sharp kupokea hayo mafuta. Kwa sababu ndio special assignment ambayo Mungu amewaitia. Wanatakiwa hayo mafuta wapakwe. Neno la Mungu linasema baada ya wote kupita, akauliza, hawa ndo watoto wako wote? Ona kitu cha ajabu cha kushangaza. Baba yake mwenyewe kamsahau Daudi. Baba kamsahau Daudi. Kuna watu roho ya kusahauliwa inakusumbua. Watu wanaweza kukuahidi kitu, wanaweza kukuahidi kazi, lakini baada ya muda unashangaa wamekusahau. Na wewe unaona ni hali ya kawaida. Sio hali ya kawaida, kuna roho ya kusahauliwa. Ipo hiyo roho kabisa. Daudi baba yake yupo, lakini kamsahau. Haoni kama ana umuhimu kupita katika ile ibada. Haoni kama ana umuhimu wa kupakwa yale mafuta. Kuna watu kila inapofika wakati wa promotion unashangaa bosi wako amekusahau. Anasema kumbe upo. Kumbe upo. Kalikumbusha kuna mtu mmoja bwana. Yule mtu nikajua tu hii roho ya kusahauliwa, huyu dada inabidi tumuombee. Akasema mtumishi wa Mungu, kuna dada mmoja nilikuwa simuoni, anakuja yani anaenda kwa kanisani pale Dar es Salaam kila siku, ila hamuoni huyo dada. Ila siku moja ndo akamuona baada ya maombi fulani hivi. Kwa hiyo kuna watu wataenda kuonwa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wataenda kuonwa. Akashangaa ghafla anaanza kuonekana. Maana katika ulimwengu wa roho sio kitu cha kawaida. Kuna roho ya kusahauliwa. Kuna watu wanatakiwa kushika mkono, kuna watu wanatakiwa kusaidia, kuna watu wanatakiwa kupa vitu. Mungu ameweka majibu ndani yao, lakini hao watu wanakusahau kama walivyosahauliwa Daudi. Hiyo hali sio ya kawaida. Kila unachokihitaji Mungu tayari ameshaweka majibu ndani ya watu. Lakini kitu ambacho wanafanya katika ulimwengu wa roho, nguvu za giza, wanahakikisha kila inapofika majira yako ya kuvuka, au watu wanakusahau. Mimi kuna mtu mmoja aliniomba fedha. Yaani nataka nimtumie kwenye simu nasahau. Nakaa.
Baada ya masaa matatu nakumbuka kuna mtu fulani nataka nimtumie, nasahau tena. Kunatokea kitu nafanya nasahau. Nikasema hadi kwa mimi mtumishi namsahau huyo mtu. Kabidi nimuite niombe naye kwanza kabla kumpa hiyo hela. Kabla funga macho. Babu kalipuka asema tumemficha huyu, tumemficha. Hata wewe mwenyewe ulikuwa unamsahau. Nikawakemea pale wakaondoka. Kwa hiyo kuna roho za kusahauliwa. Unashangaa ghafla watu hawakukumbuki. Kila inapofika opportunity unashangaa watu hawakukumbuki. Kila inapofika wakati wa kuvuka unashangaa watu hawakukumbuki. Unashangaa kazi inakaribia mwishoni kukamilika, alafu anapewa mtu mwingine. Wewe unajua ni kitu cha kawaida. Maana yake nyuma kuna roho ya kusahaulika ipo nyuma. Lakini leo utapomwagiwa mafuta ya pembe, hiyo roho itakuwa haina nafasi juu yako. Kuna watu ulipotezana nao miaka mingi, wamebeba majibu yako, utashangaa ghafla wanakupigia simu. I prophesy. Kuna watu ulipotezana nao miaka mingi, utashangaa baada ya leo wanaanza kupigia simu. Kuna watu ulikuwa unatafuta connection nao, utashangaa baada ya leo wanaanza kupigia simu. Kuna watu mlikuwa mnatafuta mtaji, utashangaa baada ya leo watu wanakupigia simu wanakupa mtaji. Kuna wengine hivi ninavyozungumza, huu upako wa pembe utaenda hadi nje ya nchi. Utashangaa hujaipokea simu ya Amerika, unashangaa ghafla unapigiwa simu ya Amerika. Alafu unaanza kushtuka, unasema hii ni nani, customer care. Kumbe umepigiwa simu ya Amerika. Unasema hii customer care au nini? Kumbe ni simu ya Amerika umepigiwa. Maana zinakuja tofauti. Ujue tu ni upako wa pembe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisomee mstari wa 12 nadhani. Kuna kitu tumalizie tuingie kwenye maombi.
Mstari wa 12. Basi akatuma mtu, naye akamleta kwao.
Naomba 11.
Mstari wa 11. Kisha Samweli akamwambia Yese, watoto wako wote wapo hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama anawachunga kondoo.
Ona kitu ambacho nani? Kabla hujamalizia kusoma. Baba mwenyewe anamuintroduce Daudi kama mdogo kwenye familia. Asemi yupo mtoto wangu mmoja ambaye amesahaulika. Asemi yupo mtoto wangu mmoja ambaye bado hajaja. Anasema yupo mdogo wao. Maana yake akimwangalia aoni kama ana umuhimu wa kuwepo pale. Aoni kama ana umuhimu. Na anasema hadi kazi anayofanya, anasema natazama anawachunga kondoo. Natazama anawachunga kondoo. Kuna watu hicho ambacho unakifanya ni training ya Mungu kupeleka kule ambako amekuitia. Unaweza ukakiona kwa macho ya nyama ni kidogo sana, lakini katika ulimwengu wa roho ni kikubwa na kina maana kubwa sana. Kwa Daudi kuchunga kondoo, Mungu alikuwa anamfundisha uongozi. Mungu alikuwa anamfundisha uongozi, alikuwa anamfundisha uvumilivu, alikuwa anamfundisha ujasiri. Kwa sababu neno la Mungu linasema alikuwa akipita katika bonde la uvuli wa mauti, anakutana na simba, anatumia gongo na fimbo. Maana yake kuna kitu ambacho Mungu alikuwa anamtrain. Hivi ninavyozungumza kuna watu wanafanya biashara, lakini biashara unaoifanya ni kwa udogo sana. Usiogope unaofanya kwa udogo kiasi gani. Hiyo ni njia ya kukupeleka kwenye ukuu wako. Hiyo ni njia ya kupeleka kwenye ukuu wako. Hicho hicho kidogo ambacho unakifanya unatakiwa kukipenda sana, na unatakiwa kuwa mwaminifu katika hicho kidogo, ili Mungu akubariki kwa hicho kikubwa. Hata kama unapata shilingi 1000, hata kama unapata shilingi 10,000, ithamini hiyo ndogo ndogo unaipata. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho ina maana kubwa sana, ndio inakupeleka kwenye utajiri wako. Kuna wengine mmejidharau kwa sababu unachokifanya ni kidogo. Unasubiria muujiza utokee pap, kitokee kitu kikubwa. Kumbe hiyo ni njia, na baada ya leo utashangaa hiyo njia inafunguka, ghafla unaanza kukua taratibu, ghafla unakuwa, ghafla unakuwa, ghafla unakuwa, mpaka unaenda to the top. Kwa sababu hiyo ndo njia ya kupeleka kwenye ukuu wako. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisomee hicho kipande kilichobakia.
Basi Samweli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku.
Anasema tuma watu wamlete, Maana hatutaketi hata atapokuja huku. Baada ya leo kumwagiwa mafuta, kuna kitu Mungu ataenda kukifanya. Mungu ataenda kuinua watu kukutafuta pale popote ulipo. Kama Daudi alipotafutwa, na wewe utaenda kutafutwa popote ulipo. I prophesy over your life. Watu wataenda kukutafuta popote ulipo. Nakumbuka hii ibada ya dhabihu ikasimama kwa ajili ya Daudi. Neno la Mungu linasema hata hatutaketi hata atapokuja. Lakini ukisoma Biblia ya Kiingereza inaeleza vizuri, inasema hatutaendelea na hii ibada mpaka Daudi aje. Baada ya hii anointing ya leo, kuna vitu vitasimama mpaka wewe utokee. Kuna interviews zitakusubiria mpaka uingie. Kuna connections zitakusubiria mpaka wewe uingie. Kuna visa zitakusubiria mpaka wewe uingie. Kuna migodi inakusubiria mpaka utapoanza kuichimba ilipuke. Sio kama anazungumza mtu mmoja. Sio kama Roho Mtakatifu anazungumza mmoja. Shughuli nzima ya dhabihu ya kumtolea Mungu dhabihu ikasimama kwa sababu ya mtu mmoja. Na huyo mtu alikuwa anaonekana ni mdogo, alikuwa anaonekana ni mchunga kondoo, lakini ikasimamishwa kwa ajili ya Daudi. Na wewe kuna watu wamekudharau sana, wameona hufai, lakini kuna shughuli Mungu atazisimamisha, na utakapofika wewe ukitia mikono kwenye hizo shughuli utashangaa ghafla zinafanikiwa. Watu watasema tulikuwa tunatafuta mtu wa namna hii. Tulikuwa tunatafuta mtu wa namna hii. Kampuni zingine zitagoma, alafu ukiingia wewe utashangaa ghafla hiyo kampuni inaanza kufanikiwa. Watasema tulikuwa tunamhitaji mtu wa namna hii. Biashara zingine zitagoma, alafu ukiingia ghafla hizo biashara zitaanza kufanikiwa. Watasema tulikuwa tunamhitaji mtu wa namna hii. Sio kuomba mahusiano yagome alafu wewe uingie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sio kitu cha kawaida. Hivi ninavyozungumza kuna watu shughuli zimesimama Amerika, wanasubiria upate visa uingie ndani ya Amerika. Am I talking to somebody? Am I talking to somebody? Wanasubiria uingie Amerika, wanasubiria, shughuli zimesimama, wanasubiria mtu mmoja kutoka Tanzania akapeperushe bendera ya Tanzania Amerika. Kuna mtu mmoja unasubiriwa China ukachukue mzigo. Kuna mtu mmoja unasubiriwa China, Asia ukachukue mzigo. Kuna mtu mmoja unasubiria Canada ukachukue mzigo. Kuna mtu mmoja unasubiria Dubai ukafanye biashara ya madini. Wanakusubiria, they are waiting for you. Manake Mungu atatengeneza divine appointment. Watashangaa tu biashara haiendi, ghafla umefika biashara inaenda. Hawatajua kilichofanyika. Kumbe kuna siku moja ulipakwa mafuta ya pembe. Kuna kitu cha kushangaza sana. Neno la Mungu linasema baada ya Samuel kumpaka mafuta Daudi, akaondoka akaenda mji mmoja unaitwa Rama. Baada tu ya kuondoka, neno la Mungu linasema Sauli, katika nyumba ya Sauli, katika nyumba ya kifalme ya Sauli, Sauli roho wa Mungu akawa amemwacha. Roho wa Mungu alipomwacha, roho mbaya kutoka kwa Mungu ikawa inamsumbua Sauli. Wakawa wanatafuta mtu wa kupiga kinubi katika nyumba ya mfalme. Akatokea mtu mmoja ndani ya ikulu katika nyumba ya kifalme, akasema yupo kijana mmoja namfahamu ambaye anaitwa Daudi. Huyu mtu ni hodari, ni stadi katika kupiga kinubi. Hakuna ambaye anaweza kupiga kinubi katika hii nchi kama Daudi. Kuna watu hicho ambacho umekibeba, jina lako litatajwa ikulu, jina lako litatajwa serikalini. Watasema hatuna mtu kama huyu katika hii nchi. Kuna mtu tunamhitaji, hatuna mtu kama huyu. Wakaeleza pale sifa zake, alafu sifa nyingine wakasema huyu mtu ukimwangalia Bwana yupo pamoja naye. Manake vitu anavyovifanya sio vitu vya kibinadamu vya kawaida, ni vitu ambavyo ukiviangalia kuna uwezo wa Mungu ndani yake. Na wewe baada ya leo kuna vitu unaenda kufanya ni zaidi ya uwezo wako, kwa sababu Mungu atakuwa tayari kukuthibitisha. Mungu atakuwa tayari kufungulia milango. Walikuwepo wapiga vinubi wengi, lakini alivyoingia Daudi, kila akipiga kinubi ile roho mbaya inatulia. Neno la Mungu linasema Daudi akapata kibali machoni pa mfalme Sauli, Akaenda kumwomba Yese, akamwambia Yese, naomba mtoto wako akae mbele yangu daima, kwa sababu amepata kibali machoni pangu. Kuna watu mnaenda kupata vibali machoni pa wakuu. Unaenda kupata kibali machoni pa wakuu. Unaenda kupata favor machoni pa wakuu. Na Yese alivyokuwa mwaminifu, akajua tu ile ibada iliyofanyika siku ile Samuel amekuja imekamilika. Kwa alichokifanya, akachukua mwanambuzi, akachukua kiriba cha divai, akachukua na mkate, akambebesha Daudi aende naye. Daudi akaenda na hivyo vitu katika nyumba ya kifalme, ibada yake ya kusimikwa ikawa imekamilika. Na wewe hiyo sadaka utayoinyanyua siku ya leo itakuwa ni ishara ya kuketishwa katika kiti cha kifalme, ishara ya kuketishwa kwenye kiti juu ya hicho ambacho unakifanya itakamilika. Unachotakiwa ni kutamka neno. Unachotakiwa ni kutamka neno. Neno la Mungu alizungumzi kabla ya hapo Daudi kumshinda Goliathi. Lakini baada ya kumiminiwa mafuta ya pembe, nchi nzima ya Israeli imemshinda Goliathi, lakini anatokea mtu mdogo tu anaitwa Daudi, anamwangusha Goliathi kwa sababu ya upako wa mafuta ya pembe. Na wewe kuna vita leo inaenda kukoma kwa sababu ya upako wa pembe. Kuna vita ilikuwa inakusumbua kwa sababu ya upako wa pembe, hiyo vita inaenda kukoma, haitakusumbua tena. Kuna mizimu ilikuwa inakusumbua, lakini baada ya upako wa pembe hiyo vita inaenda kukoma. Kuna uchawi ulikuwa unakusumbua, lakini baada ya upako wa pembe huo uchawi unaenda kukoma. Kuna uganga ulikuwa unakusumbua, lakini kwa sababu ya upako wa pembe huo uganga leo unaenda kukoma. Utashangaa ghafla nitapokuwa naomba, kuna wengine mtashangaa unapewa kombeo, unapewa kombeo, kombeo na jiwe, kombeo na jiwe. Alafu ukitamka neno moja unashangaa Goliathi anaanguka. Yule Goliathi aliyetesa familia unashangaa anaanguka. Yule Goliathi aliyetesa nchi unashangaa anaanguka. Leo kuna majibu ya watu leo. Leo kuna majibu ya watu leo. Wakina Goliathi wa ukoo wanaenda kuanguka. Yule Goliathi aliyezuia mahusiano yako anaenda kuanguka. Yule Goliathi aliyezuia biashara zako anaenda kuanguka. Yule Goliathi aliyezuia visa yako anaenda kuanguka. Yule Goliathi aliyezuia ndoa yako anaenda kuanguka. Yule Goliathi aliyezuia afya yako anaenda kuanguka. Ninaona washindi mahali hapa. I prophesy over your life. Kushindwa sio sehemu yako, bali ushindi ni sehemu yako. I prophesy over your life. Kukataliwa sio sehemu yako, bali kibali sehemu yako. I prophesy over your life. Kuanzia sasa maisha duni sio sehemu yako, bali maisha ya juu sehemu yako. I prophesy over your life. Kuanzia sasa kufilisika sio sehemu yako, bali kufanikiwa sehemu yako. I prophesy over your life. Kuanzia sasa aibu sio sehemu yako, bali heshima ni sehemu yako. I prophesy over your life. Roho ya kusahaulika sio sehemu yako. Utakumbukwa kwenye kila eneo. Kila aliyebeba majibu yako atakutafuta kuanzia sasa. I prophesy, I prophesy. Kuanzia sasa hiyo potential ulioibeba ni wakati wa hiyo potential kuchipua, ni wakati wa hiyo potential kuchipua, ni wakati wa hiyo potential kuchipua, ni wakati wa hiyo potential kuchipua. Wewe ni mtu mkubwa, wewe ni mtu mkubwa kama alivyokuwa Daudi. Wewe ni mtu mkubwa, wewe sio mdogo. Daudi akawa namba moja, badala ya kuwa wa mwisho akawa namba moja, badala ya kuwa mchunga kondoo akawa mfalme. Kuna watu Mungu anaenda kuwabadilishia kazi, kuna watu Mungu anaenda kuwabadilishia kazi, kuna watu Mungu anaenda kuwabadilishia biashara. I prophesy, I prophesy. Na hivi ninavyozungumza kuna vitu vimeanza kutokea. Kuna watu wanaenda kuanzisha viwanda, kuna watu wanaenda kuanzisha viwanda, kuna watu wanaenda kupata fursa za kubadilisha maisha yao. Kuna watu migodi baada ya leo inaenda kutema ile migodi uliyosubiri kwa muda mrefu, baada ya leo I prophesy inaenda kutema. I prophesy kule ulikochelewa, wakati wa kukimbia umefika, wakati wa kukimbia umefika. Kuchelewa sio sehemu yako, kuchelewa sio sehemu yako, kuchelewa sio sehemu yako, kuchelewa sio sehemu yako. Wakati wa kukimbia umefika, wakati wa kukimbia umefika. Something's happening in the realm of the spirit. Something's happening in the realm of the spirit. Nimeiona pembe, na hii pembe nikiangalia sio tu kwamba imejazwa mpaka inafurika mafuta. Na huu upako wa kuketishwa, natamani tu ukae hapo, kwa sababu unaenda kufanya maombi ya prophetic. Kaa tu, kaa tu ukiwa umeshika sadaka yako, ukiwa umeshika sadaka yako.
Natamani tuimbe nyimbo moja, nipandishe. Nipandishe. Tunaposema tu tunanyunyiza upako wa pembe utashangaa. Kuna watu hawataweza kukaa na kuna wengine wameshaanza kupokea. Na prophesy upande huu, kuna mtu ataenda kujenga 5 star hotel. Kuna mtu ataenda kujenga 5 star hotel. I prophesy this side. Atuye ketokatatoska. Reprakato pregete baka sokoto. Yeah yo yesho taido. Rira raro bradia. Touch of Holy Ghost. Touch of Holy Ghost. Prophesy. Naona 5 star hotels. Naona 5 star hotels. Zoto to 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 to. Roto zoto to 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 to.
E Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote.
Yes, something is happening.
E Bwana unipa, E Bwana
Yes. Yes, yes. Rikataya manda. Rabade satakaya. Mandibado satakatabado rakatabade. Rabade satabado satakatabade. Mandabado satakatabade. Rikataya mandabado. Yes, rikatabado satakatabade. Mandabado satakatabade. Rabade zatakatabado mandabade satakatabado rakatabade. Rikatabado satakatabade. Mandabado satakatabado. Rabodo satakatabade. Rikatabade mandabade. Robo satakatabade. Yeketamanda. Mandabado satakatabade. Rabo satakatabade. Mandabado satakatabade. Reketaya mandabado zatakatabade. Rikataya manda. Mandabado rakataya manda. Rekete reketa ya mandabado. Rabo zatakatabade. Mandabado zatakatabade satakatabade. Rabodo satakatabade. Rabade zatakatabado zatakatabade. Rapapapapapapa. Reketata hesatakata, rabo satakatabade, rabado satakatabade, rabade satakatabado, mandabado satakatabade, satakatabade, rikata yamanda, mandabado satakatabade, reketa yamanda bado, rabado satakatabade, mandabado satakatabade, reketa yamanda bade, rakata yamanda bado, reketa yamanda bado, reketa yamanda bade, rabababababababa, reketa yamanda bado, zete mande bade, rapada zatakatabade, mandabado zatakatabade, rabade zatakatabado, mandibado satakatabade, rikataya manda, mandabado zatakatabade, rakataya mandabado, mandabade zatakatabado, zatakatabade, mandibado zatakatabado, zatakatabade, mandabado, reketaya mande, mandabado, rakataya mandabade, zatakatabado, satakatabade, reketaya manda, mandabado, reketaya manda bade, satakatabade, rekekakakakata, rabo satakatabade, mandabado satakatabade, repa baba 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 baba, reketaya manda, rokotaya manda, rabo satakatabade, satakatabade, mandabado satakatabade, rakataya mandabado, rabo satakatabade, raba baba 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 baba, raba baba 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 baba, rakataya manda bado, rabodo satakatabade, rabade satakatabado, mandabade, rakataya manda bado satakatabade, reketaya manda bado satakatabade, mandabade, rabade satakatabado, mandabade satakatabade, rekata mande bado satakatabado, rikata manda bado satakatabade, rabade manda bado satakatabade, rakataya manda bado satakatabade, manda bado, rabade satakatabade, manda bado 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 satakatabade, reketaya manda bado.
Ratakatabade, mandabado satakatabade, ripadada satakatabade, mandabado satakatabade, rapabababababa, reketatatata, rakatatatata, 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 rapabababababa, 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 reketatatata, rekatatatata, rapabababababa, rapabababababa.